Siku 12 baada ya uchaguzi mkuu na hadi kufikia sasa haijabainika vikao vya bunge la seneti na lile la kitaifa vitaanza lini. Kwa mujibu wa sheria, vikao hivi vinapaswa kung'oa nanga kabla ya kukamilika kwa siku 30 baada ya uchaguzi mkuu kufanyika. Kipengee cha 126 ibara ya pili ya katiba inashikilia kuwa baada ya kuchaguliwa kwa wabunge, rais kupitia gazeti rasmi la serikali atatangaza siku na mahala pa kikao cha kwanza cha bunge kisichofaa kukamilisha siku 30 baada ya uchaguzi. Kulingana na IEBC, tayari majina ya maseneta 47 na wawakilishi 47 wa kina mama yamechapishwa katika gazeti rasmi la serikali. Akizungumza na Citizen Nipashe kwa njia ya simu, naibu mwenyekiti wa IEBC Consolata Nkatha amefichua kuwa majina ya wabunge 289 na wawakilishi 1450 wa wadi yatachapishwa hapo kesho. Tayari jina la mbunge wa Kikuyu Kimani Ichung'wah aliyechaguliwa bila upinzani na mwakilishi wa wadi ya Seme Magharibi kaunti ya Kisumu George Abaja yamechapishwa katika gazeti rasmi. Rais Uhuru Kenyatta atatarajiwa baada ya kesho kutoa tangazo la siku na mahala pa kukongamana kwa bunge, kutoa nafasi kuapishwa kwa wabunge kabla ya kumchagua spika na naibu wake. Kikao hicho kwa mujibu wa sheria kitaongozwa na karani mkuu wa bunge hadi pale spika mpya atakapochaguliwa na kuapishwa rasmi. Kulingana na karani mkuu wa bunge Michael Sialai, kipindi cha siku 5 baada ya kuapishwa na kumchagua spika kitatumika kuwafahamisha wabunge sheria na masharti ya mhimili huo wa dola. Huku haya yakijiri, spika wa bunge Justin Muturi ameandikia mahakama kuitaka kufutilia mbali kesi ya mashirika ya kijamii iliyotaka kusitisha kuapishwa kwa wabunge hadi pale watakapotimiza matakwa ya thuluthi mbili ya jinsia. Muturi ametaja ombi hilo kama lisilofaa, akiongeza kuwa litaweza tu kutekelezwa baada ya bunge kuanza kazi. Huku Wakenya wakisubiri kwa hamu shughuli za bunge la 12 kung'oa nanga, kuna wale tayari hawataki kuwepo licha ya kuteuliwa na vyama. Katibu mkuu wa muungano wa walimu nchini KNUT Wilson Sossion ametangaza kuwa ameomba jina lake kuondolewa katika orodha ya wabunge wateule wa chama cha ODM.
My party leader, and you know who, in ODM, Raila Amolo Odinga, to set aside my name and consider another nominee. And I appreciate that nomination. That is a democracy we enjoy, si ndio?
Sossion aliyasema haya katika hafla ya kuapishwa kwa gavana mpya wa kaunti ya Baringo Stanley Kiptis. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.